Mtoto.
Ngo baca mu rusengero bahurirana nawe yinjiye, bamuha umwana.
Wakaenda mkanisa, wakakutana naye anaingia, Wakampa mtoto.
Simiyoni yari umutama wa kera, yari umutama adashobora kubona.
Simeoni alikuwa mzee wa zamani, Alikuwa mzee haoni tena.
Amen, amen.
Amen.
Baterura akana Yesu cyo kimwe n'abandi bagore bose,
Akanyanyua katoto Yesu kama gisi kama na wamama wote,
basingiza bamuhereza Simiyoni.
Wakamumpa Simeoni.
Simiyoni yakiriye, yumva uwo mwana si cyo kimwe n'abandi bana.
Simeoni alipompokea akasikia mtoto Si ni tofauti na wengine watoto.
Simiyoni Angosiya. Simiyoni yakiriye, yumva uwo mwana si cyo kimwe nabo yakiriye, yumva n'igitangaza.
Simeoni alipompokea akasikia mtoto ni tofauti na wengine watoto, akasikia ni muujiza.
Haleluya. Zuba itosina ando mu bihumbi byinshi biguca imbere by'abantu,
Vitu wingi wa watu wanakupita mbele, kuna mtu mtakutanana, useme eti huyu ndiye Mungu aliniambia, huyu ndiye nilikuwa niliwaambia.
hari umuntu muzohura uvuge ngo uwo ni w'Imana yambwiye, uwo ni we nari narabwiwe. Ntidushobora kwitiranya.
Hauwezi kufananisha.
Oya, icyo wabwiye nticyitiranywa.
Chenye uliambiwa hakifananishwi.
Oya, Yesu ntiyari umubebe nk'abandi, ryari isezerano.
Yesu hakuwa mbebe kama wengine, ilikuwa ni ahadi.
Niyo mpamvu yamumenye.
Ndio maana alimjua, akasema ninakushukuru, hiki ndio nilikuwa nasubiri.
Aravuga ngo ndagushimiye, iki nicyo narindiriye. Waravuze ko amaso azobona.
Ulisema kama macho yangu itaona.
Ngo Mariya na Yosefu, Mariya na Yosefu ngo batangazwa n'amajambo avuzwe kuri uwo mwana.
Maria na Yosefu wakashangazwa na maneno yanasemewa kwa huyo mtoto.
Bene data, Simiyoni yaherewe isezerano mu ishengero no gushitsa ryashikiye mu rusengero.
Ndugu zangu, Simeoni alipewa ahadi mkanisa na kulitimiza lilitimilia mkanisa.
Iyo Simiyoni aguma muhira, iki kintu ntacyo yari kubona.
Simeoni angebaki nyumbani, hicho kitu angekiona.
Nyuma yamubwiye ngo jya ku rusengero ubone kimwe nakubwiye.
Roho wa Mungu alimwambia uende kanisa uone kile nilikwambia.
Ntukemere ijwi rikubwira ngo guma muhira.
Usikubali sauti nakwambia eti baki nyumbani.
Uzi yuko uwo munsi bariko barasenga,
Na unajua kama hiyo siku wako wanaomba.
Ikintu Satani yanka, ntiyanga kuza.
Kitu shetani anakataa, hakatai uje.
Arakeneye nguze, ariko utahe uko waje.
Anahitaji uje, lakini urudi nyuma gisi ulikuja.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iyaba uko twaje imbere y'Imana,
Ingelikuwa gisi tulikuja mbele za Bwana,
iyaba uko umuntu yatonda mu rusengero,
ingelikuwa gisi mtu anatonda mkanisa,
iyaba umwete tugira
ingelikuwa bidii tunayo
twumva ijambo ry'Imana, twumva ijambo ry'Imana,
kusikia neno la Mungu, tunasikia neno la Mungu,
ntituba tumara imyaka 5 tumeze uko twari tumeze.
hatungelikuwa tunamaliza miaka 5 tungali gisi tulivyo.
Habiwezekana.
Nibishoboka.
Igitabo ca Luka
Kitabu cha Luka
ca mbere murongo w'10.
sura ya kwanza mstari wa 10.
Turabaramukije mwese mu izina ry'Umwami wacu.
Tunawasalimu nyinyi wote kwa jina la tu.
Imana yatugiriye neza kugira ngo dushobore kubana namwe uno mugoroba.
Mungu alitutendea vyema ili tuweze kuwa pamoja nanyi jioni ya leo.
Turanashimira uburongozi bw'ishengero
Ninashukuru uongozi wa kanisa
kugira kubera ko bwatwizeye kugira ngo duhagarare imbere y'ishengero.
kwa sababu ulituamini ili tusimame mbele ya kanisa.
Ijambo ry'Imana navuze ni Luka igice ca mbere umurongo w'11 kugera ku murongo w'14. Luka 1 umurongo w'11, Luc chapitre verset 11.
Luka sura ya kwanza mstari wa 11.
Avuze ngo maze umumarayika w'Umwami Imana aramwiyereka ahagaze iburyo bw'igicaniro bosereza ko imibavu. Zekariya amubonye ahagarika umutima aterwa n'ubwoba. Umumarayika aramubwira ati ntaco utinya Zekariya, kuko ibyo wasabye byumviswe, umugore wawe Elizabeti azokubyarira umuhungu uzomwite Yohana. Uzonezerwa, uzohirwa, kandi benshi bazonezererwa kuvuka kwiwe. Amen. Luka igice cya kabiri umurongo wa 25
Luka sura ya pili mstari wa 25
kugera ku murongo wa 30.
mpaka mstari wa 30.
Kandi Yerusalemu hari umugororotsi yubaha Imana yitwa Simiyoni, kandi Mpwemu Yera yari kuri we. Yari yararoreye guhumurizwa kw'Abisirayeli. Yari yarabwiwe na Mpwemu Yera yuko atazopfa atarabona Kristo w'Umwami Imana.
Luka 2 umurongo wa 25 kugera ku murongo wa 30.
Luka 2:25 mpaka 30.
Traniseti avuga ngo ajanwa na Mpwemu mu rusengero, abavyeyi bajanye uwo mwana Yesu wamugenze nk'uko umugenzo w'ivyagizwe wari uri. Aramwakira, aramukikira, ashima Imana ati: Databuja, noneho usezeye umusavyi wawe amahoro nk'uko wavuze, kuko amaso yanje abonye agakiza kawe. Amen. Mana, turi imbere yawe, udukoreshe ibyo washatse muri ino minota 30 baduhaye, ukoremwo ibitangaza. Inota 5 irakwiye, na 10 irakwiye, na 15 irakwiye. Turafashe miri ikintu cyose kitakuvako mu izina rya Yesu. Turafashe miri ubwami bwose bw'umwijima, kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Turahagaze nk'abinginzi, twinginga ngo bwiza bwawe bugaragare muri kino kibanza, abantu bose bafashwe n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu, amen. Ntiduteba kubera iminota ni mikeya.
Hatutakawia sababu dakika ni chache.
Nkunda ijambo ry'Imana kurusha ibindi.
Ninapendaga neno la Mungu kuzidia vingine.
Mu kintu nkunda, ndakunda ijambo ry'Imana.
Kitu ninapendaga, napenda neno la Mungu.
Kuva igihe namenyeye ko ijambo ari ryo ryaremye isi,
Tangu kuanzia kujua kama neno ndio liliumba dunia,
kuva igihe menyeye ko ijambo ari ryo ryashyizeho byose,
tangu nijulie kama neno ndio lilitia hivyo vyote, nilipenda neno la Mungu.
nakunze ijambo ry'Imana. Rero mwegere hafi ngo tuvugane ijambo.
Sasa msogee karibu tuongee neno.
Twahaye umutwe w'amajambo uvuga ngo
Tulipatia neno, kichwa cha neno linasema
inyungu ziri mu kuba mu ngoro y'Imana.
faida iko mkuu nyumba ya Bwana.
Inyungu iri mu kuba mu ngoro y'Imana.
Faida yenyewe inapatikana mkuu wa nyumba ya Bwana.
Imana ishimwe. Dufise iminota mike,
Niko na dakika chache,
ariko muri ino mike uzoba wumvise.
lakini mwa hii chache utakuwa ulisikia.
Kera
Zamani
iyo bahaguruka kuvuga ijambo ry'Imana,
wakisimama kusema neno la Bwana,
twebwe twakuriye muri Sunday school ruguru,
sisi tulikomalia Sunday school Birimani,
twarabona abavyeyi abana baca barira,
tulikuwa tunaona watoto wanalia,
abantu bose bagasohoka, ugasanga igice cy'abagize eglise bose basohotse,
watu wote wanatoka nje, unakutana kipande cha wenyewe wanajenga kanisa walitoka nje,
ugasanga bari hanze, bamwe bakumva imbeho bari mu ishengero bakaza kota izuba.
unawakuta wako nje. Wamoja wanasikia baridi wako mkanisa, wanakwenda kuota jua.
Mu nyuma nza gusanga ikintu Satani yanka, ntiyanka kuza,
Nyuma nikakuta kitu shetani anakataa, hakatai uje.
arakeneye nguze ariko utaha uko waje.
Anahitaji uje, lakini urudi nyuma gisi ulikuja.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iyaba uko twaje imbere y'Imana,
Ingelikuwa gisi tulikuja mbele za Bwana,
iyaba uko umuntu yatonda mu rusengero,
ingelikuwa gisi mtu anatonda mkanisa,
iyaba umwete tugira
ingelikuwa bidii tunayo
twumva ijambo ry'Imana, twumva ijambo ry'Imana,
kusikia neno la Mungu, tunasikia neno la Mungu,
ntituba tumara imyaka 5 tumeze uko twari tumeze.
hatungelikuwa tunamaliza miaka 5 tungali gisi tulivyo.
Haiwezekani.
Nibishoboka.
Iyaba ijambo ry'Imana ryari rifise ikibanza, umwanya wo kuvuga, umuntu agatuza akumva icyo Imana ibivuge, ntiwomara umwaka uri uko waraye.
Ingelikuwa neno la Mungu lingelikuwa nafasi, muda wa kusema, mtu akatulia akasikia chenye Mungu yuko anasema, hauwezi maliza mwaka uko hivyo.
Neno la Mungu ni uzima.
Ijambo ry'Imana n'ubuzima.
Neno la Mungu ni uzima.
Ijambo ry'Imana n'ubuzima.
Iyo uhuye n'ijambo ry'Imana ntushobora kuguma uko wari uri.
Ukikutana na neno la Mungu hauwezi kubaki jinsi ulikuwepo.
Iyo uhuye naryo, apana ijambo ry'umuntu,
Ukikuta nayo, hapana neno la mtu,
ntushobora kuguma uko wari uri.
hauwezi kubaki jinsi ulikuwa.
Yesu yaravuze ngo umubibyi yasohoye imbuto,
Yesu alisema mpandaji alitoa mbegu, zimoja zikaanguka kunjia, nyingine kuma miba, zingine zikaanguka kumwamba, zingine mu udongo mzuri.
zimwe zigwa ku nzira, izindi mu mahwa, izindi zigwa ku rutare, izindi zigwa mu ivu ryiza. Ariko arasobanura uwo mugani ashatse kuvuga izaguye mu ivu ryiza, aravuga ngo izaguye mu
Lakini watafsiri kusema, anataka kusema zilianguka mu udongo mzuri, akasema eti
Zenye zilianguka mu udongo mzuri ni mtu anasikia neno la Mungu, analipokea na furaha.
Ryiza ngo ni umuntu yumva ijambo ry'Imana akaryakirana umunezero, iryo jambo ritegerezwa kwama ivyamwa 50, izindi 100, ngo bityo bityo.
Hilo neno linapashwa kupanda matunda 50, zingine 100, hivyo hivyo.
Bisobanura ngo iyo ijambo ry'Imana riguye mu mutima, umutima ukaryakira, ntirishobora kugenda ritamye imbuto.
Inatafsiri kwamba kama neno la Mungu linaanguka mroho, roho inaipokea, haiwezi kuenda bila kuota matunda.
Habiwezekana.
Ntibishoboka.
Tugomba turangize.
Tunataka tumalize.
Amen.
Amen.
Inyungu ziri mu kuza mu ngoro y'Imana.
Faida ziko mukuja mu nyumba ya Bwana.
Abantu benshi ntibazi inyungu yo kuza mu ngoro y'Imana.
Watu wengi hawajui faida ya kuja mu nyumba ya Bwana.
Nicyo gituma batonda bashatse,
Ndio maana wanakuja wakipenda,
baza bashatse, ashatse aracegwa,
wanakuja wakipenda, akikuja akitaka anachelewa,
ashatse ntaza.
akipenda haji.
Iyo ni ikimenyetso ko abantu batazi yuko kuba mu nzu y'Imana hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga z'Imana, imbaraga zibohora, imbaraga zitanga ibintu, imbaraga zituma urashika kure.
Hiyo ni alama ya kwamba watu hawajui faida ya kuwa mnyumba ya Bwana na uwezo wa Mungu. Kuko uwezo wa Mungu, uwezo unafungua, uwezo wa kupana vitu, uwezo wa kutuma mtu anafika mbali.
Anure parde kine de le saveur.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ese naringiye mu biki? Sinzi uko nari mbaye. Imana icyubahiro rero.
Tupeshe Mungu heshima.
Haleluya!
Amen.
Niba koko ijambo ry'Imana, niba koko ijambo ry'Imana ritubwira ngo muze mu ngoro yanjye, niba ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Matayo igice cya 18 umurongo wa 18 ngo aho babiri bazoba bakoraniye mu izina ryanje nzoba hagati muri bo.
Wakikoka neno la Mungu linatuambia eti njoni mu nyumba yangu, ni neno la Mungu linasema eti mu Mathayo sura 18 mstari wa 18, kwenye wawili watatu wako jina langu nitakuwa katikati yao.
Aravuga ngo icyo muzoboha mu isi no mu ijuru kizoba kiboshwe, n'icyo muzobohora mu isi no mu ijuru kizoba kiboshwe.
Anasema eti chenye mtafunga duniani na mbinguni kitafungwa, na chenye mtafungua duniani na mbinguni kitafunguliwa.
Bisobanura ngo iyo dukoranye hari ibyo twugara, hari n'ibyo twugurura, ariko ibi byose bikunda igihe twakoranye, ibi byose bikunda igihe twahuye.
Inatafsiri ya kwamba tukikusanyika kuna vile tunafunga, kuna vile tunafungua. Hivyo vyote vinawezekana kama tulikusanyika. Hivyo vyote vinakubalika kama tulikutanana.
Nicyo gihe tudesida, ni cyo gihe dufata ingingo kugira ngo ikintu cyose
Ndio maana sasa tunashika fursa, tunashika hatua ili kila kitu
kitava ku Mana, kitava ku Mana, tukiburizemo mu izina rya Yesu.
hakitoki kwa Mungu, hakitoki kwa Mungu, tukimalize mjina la Yesu.
Ngiye kuririmba ndabiretse,
Nilikuwa naenda kuimba sana, acha.
turi kumwe twese.
Tuko pamoja wote.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mu rusengero sa pasiteri, mu rusengero sa koha,
Mukanisa si fasi ya pasteri, mukanisa si korari, si fasi ya korari, mukanisa si ya waprotokoli, mukanisa ni mahali pa watu wote, ni mahali pa watu wote waliitwa.
mu rusengero sa protokole, mu rusengero naho abantu bose, naho abantu bose bahamagawe. Yesu ageze Yerusalemu ngo yinjiye mu rusengero asanga bariko barudandarizamwo, ngo arashavura.
Yesu alipofika Yerusalemu aliingia kanisani akakuta wako wanachuuza, akasirika.
Niyo chapitre yonyene itwereka ko Yesu yakubise abantu, kuko bari barahanuye ngo ishaka ry'ingoro ya se, ishaka do aha
Hiyo mstari tu inatuonesha ya kwamba Yesu alipiga watu kwa sababu alikuwa aliambiwa bidii, bidii,
Wivu
wivu wivu wivu wivu wivu is not wivu.
wivu wa ndani ya roho.
Tute eredosina manda zolina akusilia mande etosita lande kaluska idebardekon. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mela. Amen. Imana icyubahiro basi.
Tupeshe Mungu heshima.
Haleluya.
Amen.
Bisobanura iki?
Binatafsiri nini?
Yesu arazi indangagaciro yo mu rusengero.
Yesu anajua thamani ya kanisa.
Wowe niba utazi agaciro kaho, Yesu wewe arazi agaciro ko mu nzu y'Imana.
Wewe kama hujui thamani yake, Yesu yeye anajua thamani ya nyumba ya Bwana.
Nicyo gituma yagwanye, ni cyo gituma yakubitanye, kuko ntiyashoboye kwihangana.
Ndio maana alipigana, ndio maana alipigana kwa sababu hakuvumilia.
Bisobanura iki? Aha hantu turi ni ah'agaciro.
Vinatafsiri nini? Hapa penye tuko ni nafasi ya thamani.
Imana irahazi, Imana irahazi.
Mungu anapajua, Mungu anapajua.
Niba wavuye muhira ukaza ku rusengero, waje mu kibanza kidasanzwe.
Kama ulitoka nyumbani ukakuja kwa kanisa, ulikuja mahali pasipo Hapa sio msalo, hapa ni nyumba ya Bwana.
Muri saro, aha ni mu nzu y'Imana. Niyo mpamvu twese dutaha, kubera yuko iyi ni inzu y'Imana.
Ndio maana sisi wote tunaenda, kwa sababu hii ni nyumba ya Bwana.
Tunatuza nawe watoba hano, ahantu hose winjirira ni mu nzu y'Imana, kandi hari ibitangaza,
Hata pasiwe hapa, mahali unaingilia ni nyumba ya Bwana. Tena piko miujiza,
hari ibitangaza.
piko miujiza.
Mu gitabo cya Samweli wa mbere igice cya mbere batubwira ngo hari umugabo yitwa Elukana, akagira umugore yitwa Ana.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza wanatuambia eti kuna bwana anaitwa Elkana, anaoa na mke anaitwa Ana.
Uwo mugore ntiyabyara.
Huyu mke hakuzaa, huyu mke alikuwa ngumba, alikuwa tasa.
Uyu mugore yari ingumba, ariko batasa perosaveya. Uyu mugore ntiyabyara, ariko bari iwabo bumva Ishilo ko ari ingoro y'Imana, bumva Ishilo ko ari abantu basenga Imana.
Huyu mwanamke hakuwa anazaa, lakini wakaenda Shilo kwamba piko kanisa la Bwana, wakasikia Shilo kama piko fasi wanaombea Mungu.
Bivuga ngo uko umwaka utashe ngo baje Ishilo, Ana agapfukama agasenga, akabwira Imana, Mana unyibuke, akabwira Imana, Mana untabare.
Biblia inasema kila mwaka upitao walikuwa wanaenda Shilo, Ana anapiga magoti, anaomba, anaambia Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu nisaidie.
Igihe kiragera, yagize imyaka myinshi inasila dosa.
Wakati ukatumia, alikuwa na miaka mingi.
Umuherezi yitwa Eli
Kuhani anaitwa Eli alikuwa alianguka.
ngo yari yaraguye, arungusila atosekida, ngo aravye Ana amubona ko yaborewe, aramubwira ngo mugore,
Alipomtazama Ana akamwona kama alilewa, akamwambia, wewe mama, kwa nini utakuwa unalewa?
kubera iki uzano waborewe? Ana aramubwira ngo jewe sinaborewe nuko wibaza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho.
Ana akamwambia, mimi sikulewa, ni hivyo unajifikiri, lakini nilikuwa na mwanga maneno yangu mbele za Bwana.
Bisobanurwa ngo ahantu turi naho gusuka amajojwa, naho gusuka amajojwa, naho kuvuga ibitugoye, kuko twari Shilo.
Inatafsiri hapa penye tupo ni kwenye kumwanga maneno, ni pa kumwanga maneno, ni pa kumwanga penye vinatutatiza. Kwenye Shilo, Eli akamwambia, uende amani mbele ya Israeli, Mungu akupe chenye kwenda.
Eli aramubwira ngo niwigire amahoro, Imana ya Isirayeli iguhe icyo wasabye. Reka nababwire ngo iyo turi mu ngoro y'Imana hariho ba Eli batura ijambo, iryo jambo rifatanye n'isengesho rikavamwo ba Samweli.
Acha niwaambie, tukiwa nyumba ya Bwana kuna Waeli wanakiri neno, ilo neno linatoka mwa Samueli.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen,
Impamvu ndamufata kunsigurira biragoye, ni Mpwemu Yera andusa wariyo na Yesu ni mataji tuta
amen. Asante. Abafise Yesu n'abatunzi, na mimi natafsiri.
n'abatunzi. Nanjye ndasobanura uko kalesobela.
Asante Yesu.
Yesu ni mwaminifu,
Yesu ni umwizigirwa.
uwariyo na Yesu ni mataji.
Abafise Yesu n'abatunzi.
Ibi bintu twajemwo ntitwadanganyitse, twafashe inzira yo.
Hivi vitu tulikuyemo, hatukudanganywa, tulishika njia ya kweli.
Hii njia ni njia ya kweli.
Iyi nzira ni nzira y'ukuri.
Narivuze icyongereza nacyo. Haleluya.
Amen.
Ilesila andobarite zovelekide.
Asante.
Imana iguhe Samweli mu izina rya Yesu.
Mungu akupe Samueli katika jina la Yesu.
Samweli bivuga ngo Uhoraho arumva, bivuga mu ijambo ngo yumvise icyo nasabye
Samueli vinasema Mungu anasikia. Inatokea mneno anasema alisikia ombi langu na alinipa haja ya moyo wangu.
kandi yampaye icyo nasabye. Ndakunda ijambo yavuze.
Ninapenda neno alisema.
Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 27 yavuze ngo abwira Eli ngo mwami wanje, ni jewe wa mugore nahora ngaha ndiko ndarira, uyu mwana niwe nasaba Uhoraho, kandi Uhoraho yampaye icyo nasabye.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari 27 alisema eti akamwambia Eli, mfalme wangu, ni mimi ule bibi nilikuwa hapa niko nalia, huyu mtoto ndiye nilikuwa naomba Mungu, tena Mungu alinipa haja ya moyo wangu.
Uyu mugoroba Imana ikumera icyo wasabye.
Huyu jioni Mungu akunipe niliomba.
Uyu mugoroba Imana iguhe Samweli.
Hii jioni Mungu akupe Samueli.
Ntacyo bitwaye igihe bimaze, ntacyo bitwaye imyaka imaze.
Haijalishi wakati unatimia, haijalishi nyakati unamaliza.
Uyu mugoroba Imana iguhe Samweli.
Leo jioni Mungu akupe Samueli.
Ikindi gihe uzohagarare hano uvuge ngo iki nicyo nasaba, iki nicyo nasaba, kandi Imana yampaye icyo nasabye.
Kingine wakati usimame hapa ukisema hiki ndio niliomba, hiki ndio niliomba, tena Mungu alinipa haja ya moyo wangu.
Kinitalasalatatekirebana kokiteza inevorodelezove manderezomerekaridezovereka. Nzovugishwe ninagaruka.
Nitatabiri nikirudia.
Delolo onemande. Mungu ni mwaminifu.
Imana ni nziza.
Tu odelaso panderezalato iringinininga paridezalato.
Asante.
Yesu ni mwiza.
Yesu ni mwema.
Turahari, nakiriye Samweli.
Tunampokea Samueli.
Ni ukuri Samweli agiye kuvuka.
Kwa kweli Samueli anaenda kuzaliwa.
Erega Samweli yoba akazi.
Yega Samueli anaweza kuwa kazi.
Erega Samweli Yoba imodoka.
Yega Samueli Anaweza kuwa gari.
Erega Samweli yoba inzu.
Erega Samueli anaweza kuwa nyumba.
Erega Samweli mworonka ikibanza cyanyu.
Erega Samueli unaweza kupata nafasi yako.
Erega Samweli nuko
Erega Samueli ni hivyo. Amen.
ngiye kuvuga ukuntu Imana icyubahiro.
Nilikuwa naenda kusema jinsi. Pesha Mungu heshima.
Haleluya!
Amen.
Turondonondo kerodo sobre nini zaladeradokusi. Ariko uyu mugoroba ni mwiza mukajana, ariko ndabonye ukuntu duhe Imana icyubahiro rero.
Lakini jioni ya leo ni njema. Naona gisi. Tupeshe Mungu heshima.
Haleluya!
Amen.
Inosilafo ode kanguwa amenizalate nzokugurira ishati
Amen. Haleluya.
kandi nziza.
Ataniuzia chemise tena nzuri. Amen. Haleluya.
Zamuri Imana ibiganza.
Makofi kwa Mungu.
Haleluya!
Utukufu kwa Bwana.
Tutalina zalende kibaros kinevor. Ariko ndatangaye, ndirimbe reka ndabireke kuvuga dukomere Imana amashyi.
Makofi kwa Bwana.
Hakika y'Imana. Yesu ni furaha yangu, amejaa upendo kweli, anaweza kusimika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, roho, furaha na faraja, hata nikionja kufa, Yesu ni mchunga wangu. Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga naye Yesu. Haleluya!
Amen.
Nasaraye ni kuva saa 3 nariko ndarongora igiteramo aha, ngihejeje none sinigeze mpagarara, Sinigeze nicara, sorry.
Sauti ilikatika kuanza saa 3, nilikuwa naongoza fasi, namaliza sasa hivi, sikusimama. Sikuwahi kukaa.
Rero ijwi ntirimeze neza, ariko iyo ndirimbo ni nziza.
Sasa sauti haiko sawa. Lakini hiyo nyimbo ni nzuri.
Hari igitero cya nyuma kivuga ngo
Huko nani ya mwisho nasema ku maboko y'urukundo
kwa mikono ya upendo, ngo ninakumbatiwa naye,
ndagumbiriwe nawe,
ngo sitaweza kutafsiri ngo pendo lake kubwa kwangu
sinshobora gusobanura urukundo rwiwe kuri jewe, rukomeye kuri jewe.
rikomeye kuri jewe. Reka nisobanure nanje numve ko nanje ndazi Kiswahili. Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, naraziritswe n'umucunguzi mu mugozi w'urukundo. Hata kufa hakuwezi kunitenga naye Yesu, habe no gupfa ntigushobora kuntandukanya na Yesu. Napokea nguvu yake. Sorry, sorry, sorry.
Ndakiriye inkomezi ziwe.
Thank you habari Teresova.
Asante.
Ala sina andre kute la solovare. Akaimba kama kwa neema nimepona ili situmikie dhambi.
Ku buntu narakize kugira sinkorera icaha.
Amen.
Amen.
Igitero cha nyuma kivuga ngo nimefungwa na Mwokozi
Naboshwe n'umwami
kwa kifungo cha upendo,
ku bifungo by'urukundo, kubohwa k'urukundo,
kukuboha kurukundo, hata kufa hakuwezi
n'urupfu ntirushobora
kunitenga naye.
kuntandukanya nawe.
Mimi wake siku zote
Jewe ndi uwiwe iminsi yose,
ninapata kumutii,
ndabandanya ndamwubaha.
narose kumwumvira.
Naronse nilipata kumtii.
Kwa neema nimepona ili situmikie dhambi.
Ku buntu narakize kugira sinkorera icaha.
Imana ihabwe icyubahiro. Kera turasoje, iminota yacu irarangiye.
Tunamaliza, dakika zetu zinakwisha.
Iyo ni haki y'Imana.
Uko no kuri kw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
amina,
Amen.
amen, amen.
Amen.
Jambo ry'Imana ryavuze ngo thème turikivuga ngo thème tuko nayo
Neno la Mungu lilisema, teme tunayo inasema eti faida ya kuwa mu nyumba ya Bwana, faida ya kuwa mukanisa la Bwana.
ivuga ngo inyungu yo kuba mu nzu y'Imana, inyungu yo kuba mu rusengero rw'Imana. Bibiliya yavuze ngo ku ngoma ya Herode ngo hari umuherezi yitwa Zekariya, ngo yafise umugore yitwa Elizabeth, ngo bose bagendera mu vyagezwe by'umwami Imana batagawa,
Ilisema ku ufalme wa Herodi palikuwa mkohani anaitwa Zekaria, alikuwa na mke anaitwa Elizabeth. Wote walikuwa wanatembelea maandiko mu amri ya Mungu,
ngo ariko ntibagira umwana, ngo kuko Elizabeth yari ingumba.
lakini hawakuwa na mtoto kwa sababu Elizabeth alikuwa tasa.
Mwibuke ko yari umuherezi Aragenda, arasubira inyuma, aragaruka, arasubira inyuma.
Akaenda, akarudia nyuma, akarudia, Akarudia nyuma.
Uko yaza kose akabwira Imana, wibuke ko jewe ata mwana afise.
Jinsi alikuwa anakuja, anaambia Mungu, ukumbuke kwamba mimi sina mtoto.
Igihe kimwe aragenda uko yasanzwe agenda, aragenda uko yagiye ubuheze, ariko arasenga.
Wakati moja akaenda kama jinsi alikuwa anazoea, akaenda kama jinsi alienda siku zijayo. Yuko anaomba.
Ijambo ry'Imana ryavuze ngo ari ku gicaniro, ishengero riri hanze, kuko imigenzo yabo yariri.
Neno la Mungu lilisema iko kwa madhabahu, kanisa liko nje, kama mila na desturi ilikuwepo.
Arasenga, arasenga.
Akaomba, akaomba.
Zekariya abwira Imana ati Imana, ntungirire neza, nawe urabona yuko ndashaje, nta mwana ngira.
Zekaria akaambia Mungu, Mungu, nitendee vyema. Na wewe unaona ninazeeka, sina mtoto.
Ubwo nyene akiriko arasenga, ndabibutsa yuko butari ubwa mbere agiye, marayika w'Imana aratibuka, ahagarara iburyo bwiwe, aramubwira ngo Zekariya, ntacyo utinya, ibyo wasabye byumviswe inasinabo.
Hapo hapo akingana naomba, niwakumbushe kwamba haikuwa ya kwanza anavifanya. Malaika wa Mungu akaanguka, akasimama upande wake, akamwambia Yesu, Zakaria, au usiogope, vyenye uliomba vilisikiliwa. Tulie.
Amen, amen.
Amen.
Marayika abwira Zekariya, aramubwira ngo ntacyo utinya, reka ubwoba, ibyo wasabye byumviswe.
Malaika akamwambia Zakaria, akamwambia eti usiogope, acha uoga, vyenye uliomba vilisikiliwa.
Imana yumvise gusenga kwawe.
Mungu alisikia kuomba kwako.
Umugore wawe rero azosama inda, abyara umwana w'umuhungu, uzomwite Yohana.
Mke wako sasa atabeba ujauzito, azae mtoto wa mwanaume, utamuita Yohana.
Uzonezerwa, uzohigwa,
Utafurahi, utatafutwa, tena watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake.
kandi abantu benshi bazonezererwa kuvuka kwiwe. Mwumve isomo riri hano hantu.
Msikie somo liko mahali hapa.
Ngo Zekariya abaza marayika ngo bizoshoboka bite ko nshaje na Elizabeti akaba akecuye?
Zakaria akamuuliza malaika, vitawezekana je? Mbona niko mzee na Elizabeti ni mkongwe?
Marayika aramubwira ngo kutizeye ijambo mvuze, kandi ndi marayika yamahagaze iburyo bw'intebe y'Imana,
Malaika akamwambia, kwa sababu hakuamini neno ninasema, na niko malaika, alikuwa anamaliza pembeni, anasimama pembeni ya kiti cha Bwana.
ndaguhaye message, ariko ushizemo logique, ugiye muri biologie kandi Imana yumvise gusenga, ugiye muri calcul kandi Imana yumvise gusenga, ugiye mu biharuro kandi Imana yishuye.
Ninakupa message, alafu unatia ingine maakili, unaenda mu biology na Mungu alisikia kuomba, ulienda mu makalkile na Mungu alisikia kuomba, unaenda mu mahesabu na Mungu alisikia jumla, unaenda mane.
Kubw'iyo mpamvu rero inasirabana walitazira inazanguna usaba, kubera ko namaze kuvuga sinabisubiza inyuma, ariko rero uraba umuragi, uzosubira kuvuga ariko umwana avutse.
Kwa hiyo sasa, asante Yesu, asante kwa sababu nilishasema sitavirudisha nyuma, lakini kuanzia leo unakuwa bubu, utarudia kusema mtoto akizaliwa.
Ndababaza ikibazo.
Niwaulize swali.
Marayika yavuze ngo ibyo wasabye byumviswe, umugore wawe azosama inda.
Malaika alisema eti vyenye uliomba vilisikiliwa, mke wako atabeba ujauzito.
None yasabye ibintu atizera ko byoshoboka.
Sasa aliomba vitu yenye haamini ya kwamba vinawezekana.
Erega abakristo basigaye basaba ibintu batizera ko vyoba.
Erega Wakristo wanakuwa wanaomba vitu hawaamini ya kwamba vinatendeka.
Erega abakristo basigaye basenga ibintu nabo batazi ko vyokunda.
Erega Wakristo wanaombaga vitu na wao hawajui kama vitawezekana.
Haleluya!
Amen.
Zekariya yarakekeranije ngo bizoshoboka bite?
Alikuwa na mashaka eti vitawezekana je?
Iyo mba marayika ari kumubaza ati none uhejeje gusaba ibyo uzi ko bitoshoboka, kubera iki wabisabye none?
Ningelikuwa malaika ningemuuliza, unamaliza kuomba unajua haviwezekana, kwa nini uliviomba?
Ariko mu ijuru hari Imana yamuhaye agahano gatoya ko kuba nyamuraki, kubera ko yavuze ati iyi virusi yoyiteramo Elizabeth,
Mbinguni piko Mungu alimpa kaadhabu kadogo, kakuwa bubu tu, kwa sababu
yoguma akadisikita hano, yoshika muhira akabibwira Elizabeth, ugasanga gahunda y'Imana ntibaye.
angebakia anaweza bakia nyumbani akamwambia Elizabeth, ukakuta mpango wa Mungu hautendeki.
Imana ni igitangaza, aca umuragi.
Mungu ni wa ajabu. Akawa bubu, Yohana akazaliwa.
Yohana aravuka. Amen.
Amen.
Igihe bazana ikaramu ngo yandike izina,
Wakati walileta bike andike jina,
ngo ayandike ngo uyu mwana azitwa Yohana,
akasema, akaandika huyu mtoto ataitwa Yohana.
urasanga nabo ngo niko bavuze ngo azitwa Yohana.
Wakakuta na wao walisema ataitwa Yohana.
Barabazanya ngo mu gisekuru iri zina ryavuye he?
Wakaulizana eti mkibabu, ili jina lilitoka wapi?
Ryari ryavuye mu ijuru.
Lilikuwa lilitoka mbinguni.
Mu ijuru hariho amazina, hariho amazina mashya, nawe Imana yoriguha ibintu bigahinduka.
Mbinguni piko majina, piko majina mapya, na wewe Mungu anaweza likupa vitu vikabadilika.
Imana irafise amazina yita umuntu wayo binyuranye nari gusanga.
Mungu yuko na majina, anaitaga mtu wake tofauti na lile lenye unalo.
Nitubona umwanya
Tukiwa muda tutawaambia Mungu mwenye kubadilisha majina.
tuzobabwira Imana ihindura amazina. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cogera ariko barasenga, batubwiye ngo hari umutama yitwa Simiyoni, ngo yari umugororotsi, ariko arasenga, ari kumwe n'uwitwa Ana,
Ni wakati walikuwa naomba, walituambia palikuwa mzee anaitwa Simeon, alikuwa mtakatifu, iko anaomba, lakini anayeitwa Ana
witwa, bavuga ngo ni umukobwa wa Fanuweli.
wanasema ni binti wa Samuel,
Yari yaramaze imyaka 84
alikuwa na miaka 84, ni tasa, ni veve, mjane, alikuwa mjane.
ari umupfakazi, akiwa mujane muveve.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Walio na Yesu ni matajiri. Amen.
Amen.
Are we together? Turi kumwe twese, turi kumwe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Ndarangije, turatashe, turasubiza gahunda.
Namaliza, tunaenda. Tutarudisha.
Uyu mugabo iminsi yose bari kumwe na Ana, ngo barasenga, babwira Imana ngo muri Yesaya igice cy'indwi umurongo wa 14, Mana wavuze ngo iki ni cyo kimenyetso Imana itanze, ngo raba inkumi izosama inda abyara umwana w'umuhungu, ngo bazomwita Emanuweli.
Huyu bwana kila siku wako pamoja na Ana, wakaomba, wakaambia Mungu, Yesaya sura ya 7 mstari wa 14, Mungu ulisema eti hii ndio alama Mungu anapana. Tazama msichana atabeba mimba, azae mtoto mwanaume, atamuita Emanueli.
Muri Yesaya igice cy'icenda ntibavuze ngo ukoresheje Yesaya ngo kuko umwana w'umuhungu atuvukiye, ngo duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzoba ku bitugu, azokwitwa igitangaza, umukama w'amahoro, Data wa twese ahoraho.
Yesaya sura ya 9 wanasema eti kumtumikisha Yesaya, kwa sababu mtoto anazaliwa, mnapewa mtoto mwanaume, ufalme utakuwa begani kwake, ataitwa miujiza, Bwana, Baba wa milele, Baba wa milele.
Babwira Imana ngo Mana sohoza ibi bavuze.
Wakamwambia Mungu, Mungu timiza haya ulisema.
Barasenga bari mu nzu y'Imana, babwira Imana nguzuza ibyo abahanuzi bahanuye.
Wakaomba, wako nyumba ya Mungu, wakaambia Mungu, timiza ulivyo manabii walisema.
Bene data, iyo turi hano tuba turiko turinginga ngo Imana ishitse ibyo yavuze.
Baba, kama tuko hapa tunakuwa tuko tunasii ili Mungu atimize kenye alisema.
Tuba turiko turinginga ngo Imana ishitse ibyo yatubwiye.
Tunakuwa tuko tunasii ili Mungu atimize kenye alituambia.
Haleluya!
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Haleluya!
Amen.
Ngo bakiriko barasenga, ngo Mpwemu Yera araba umwete, araba umwete, arababwira ngo ntimuzopfa mutabonye ibitangaza Yesaya yavugishijwe.
Wakingali wanaomba, Roho Mungu akaona bidii, akaona bidii, akawaambia eti hamtakufa bila kuona miujiza Yesaya aliyosema.
Ntimuzopfa mutabonye ibyo Dawidi yavugishijwe.
Hamtakufa bila kuona vile Daudi alisema.
Ntimuzopfa mutabonye ibyo Mika yavugishijwe.
Hamtakufa bila kuona venye Mika alisema.
Haleluya! Bari mu ngoro y'Imana ariko barasenga.
Walikuwa mnyumba ya Mungu wako naomba.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo bahora mu ngoro y'Imana basenga.
Neno la Mungu linasema walikuwa mnyumba ya Mungu akiomba.
Iyindi nyungu ihaba, iyindi nyungu iba mu nzu y'Imana,
Ingine mseme na kwa mnyumba ya Mungu tunapataga ahadi.
turonka amasezerano. Hari umuhungu avuye hano avuze ngo hari umuntu yamubwiye ari hano
Kuna kijana anatoka hapa anasema ngo kuna mtu alimwambiaga yuko hapa unaenda kupata pesa.
mugiye kuronka amafaranga. Iyo aja kwirigara iri jwi bari guhurira he?
Angeenda kuligala, hii sauti angekutana nayo wapi?
Iyo aja ku mupira bari guhurira he?
Hii sauti angekutana nayo wapi?
Kubera ko yaje mu nzu y'Imana, Imana yabonye ubukene bw'amahera, umasikini wa aha aca ica mu mukozi wayo, aramubwira ngo ugiye kuronka amahera.
Kama tulikuja mnyumba ya Mungu, Mungu aliona ukosefu wa pesa, akapitia mtumishi wake akamwambia unaenda kupata pesa.
Mu nzu y'Imana turonka amasezerano.
Kwa nyumba ya Mungu tunapata ahadi.
Mu nzu y'Imana Imana iravuga, kandi yahejeje kuvuga iranasohoza.
Kwa nyumba ya Mungu, Mungu anasema, akimaliza kusema anatimiza.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Uwo munsi aragenda, ntituzi imyaka yahaciye, igihe kiragera ngo Mpwemu aramubwira, yari muhira, Mpwemu aramubwira ngo jya ku rusengero icyo ndakwereka.
Hiyo siku akaenda, hatujui miaka ilipita, wakati ukatumia. Roho wa Mungu akamwambia, alikuwa nyumbani. Roho wa Mungu akamwambia uende kwa kanisa nikuoneshe jambo.
Ava muhira aja ku rusengero atazi yuko icyo yabwiwe ari yagisanga.
Akatoka nyumbani akaenda kwa kanisa, hajui chenye alisema kama atakikuta.
Ewe gushobora kuba icyo wabwiwe uzogisanga aha, uzogisanga gusengera mu nzu y'Imana.
Unaweza kuwa chenye uliambiliwa utakikuta hapa, unakikuta kwa kanisa, kwa nyumba ya Mungu.
Imana irakora.
Mungu anatenda.
Amen, amen.
Amen.
Waragenda Simiyoni, ngo abavyeyi b'uwo mwana ngo baja mu rusengero nabo bahurirana nawe yinjiye, bamuha umwana.
Akaenda Simeoni, wazazi wa mtoto wakaenda mkanisa, wakakutana naye anaingia, wakampa mtoto.
Simiyoni yari umutama wa kera, yari umutama adashobora kubona.
Simeoni alikuwa mzee wa zamani, alikuwa mzee haoni tena.
Amen, amen.
Amen.
Baterura akana Yesu nco kimwe n'abandi bagore bose,
Akanyanyua katoto Yesu kama gisi kama na wamama wote,
basingiza bamuhereza Simiyoni.
wakamumpa Simeoni.
Simiyoni yakiriye yumva uwo mwana si cyo kimwe n'abandi bana.
Simeoni alipompokea akasikia mtoto si ni tofauti na Watoto.
Simiyoni Andosiya Simiyoni yakiriye, yumva uwo mwana sico kimwe nabo yakiriye, yumva n'igitangaza.
Simeoni alipompokea akasikia mtoto ni tofauti na wengine watoto, akasikia ni muujiza.
Haleluya! Inasubradia aravuga ngo: "Data, ndagushimiye kusezeye umusavyi wawe amahoro, amaso yanje akaba abonye agakiza k'Uhoraho."
Akasema, Baba, ninakushukuru kuaga mja wako kwa amani. Macho yangu inaona wokovu wa Bwana.
Resina ando parado ozubra itosina ando. Mu bihumbi byinshi biguca imbere by'abantu,
Wingi wa watu wanakupita mbele, kuna mtu mtakutanana, useme eti huyu ndiye Mungu aliniambia, huyu ndiye nilikuwa niliwaambia.
hari umuntu muzohura uvuge ngo: "Uwo ni we Imana yambwiye, uwo ni we nari narabwiye." Ntibishobora kwitiranya.
Hauwezi kufananisha.
Oya, icyo wabwiye nticyitiranywa.
Chenye uliambiwa hakifananishwi.
Oya, Yesu ntiyari umubebe nk'abandi, ryari isezerano.
Yesu hakuwa mbebe kama wengine, ilikuwa ni ahadi, ndio maana alimjua.
Niyo mpamvu yamumenye. Aravuga ngo: "Ndagushimiye, iki nicyo narindiriye.
Akasema, ninakushukuru, hiki ndio nilikuwa nasubiri.
Waravuze ko amaso azobona."
Ulisema kama macho yangu itaona.
Ngo Mariya na Yosefu, Mariya na Yosefu ngo batangazwa n'amajambo avuzwe kuri uwo mwana.
Maria na Yosefu wakashangazwa na maneno yanasemewa kwa huyo mtoto.
Bene data, Simiyoni yaherewe isezerano mu ishengero no gushitsa ryashikiye mu rusengero.
Ndugu zangu, Simeoni alipewa ahadi mkanisa na kulitimiza lilitimilia mkanisa.
Iyo Simiyoni aguma muhira, iki kintu ntacyo yari kubona.
Simeoni angebaki nyumbani, hicho kitu angekiona.
Nyuma yamubwiye ngo: "Jya ku rusengero ubone kimwe nakubwiye, ntukemere ijwi rikubwira ngo guma muhira."
Roho wa Mungu alimwambia uende kanisa uone kile nilikwambia. Usikubali sauti nakwambia eti baki nyumbani.
Uzi yuko uwo munsi bariko barasenga, hari igihe uwo munsi uzohura n'Imana, hari umunsi uzosanga uwo munsi usivye, ari umunsi Imana nikuza kwishura.
Na unajua kama hiyo siku wako wanaomba, kuna wakati hiyo siku utakuta na Mungu. Kuna siku utakuta hiyo siku unashinda, Mungu angekuwa kujibia.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Mukunde gusenga, mukunde kuza mu ngoro y'Imana, kandi mufitiye umwete.
Upende kuomba, upende kuja mnyumba ya Bwana, tena muwe na bidii.
Aha hantu haba umugisha, ahantu haba kugirirwa neza, ahantu Imana iravuga kandi no gusohoza irasohoza.
Hapa piko baraka, hapa piko kutendewa vyema, hapa Mungu anasema na kutimiza anatimiza.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Mukomere Imana amashyi.
Makofi kwa Bwana.
Ndagusabe wongere ukomere Imana yacu.
Nikuombe makofi tena kwa Bwana.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.